Salum Mohamed, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha ushirika Chauru.
Makamu, kuelekea msimu wa kilimo 2021, hali ikoje katika zana za kilimo katika ushirika wenu?
Zana za kilimo kwa sasa hivi tumeanza kuzikarabati karabati hizi mashine tulizokuwa nazo. Vile vile tunategemea kupata mashine mbili kutoka TIDB, yaani nazungumzia trekta na jembe lake pamoja na nini chabangio kutoka TIDB. Huu ni mkopo ambao tunategemea kupata kutoka Benki ya Kilimo.
Una gharama shilingi ngapi mkopo
Una gharama ya shilingi milioni 158 kwa matrekta yote mawili.
kwa matrekta yote mawili? Labda mnatakiwa mlipe huu mkopo mpaka baada ya muda gani?
Huu mkopo umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna mkopo hizi wa trekta unajumuisha, kuna mkopo wa trekta na pembejeo za kilimo ambazo kuna mbolea na mbegu, na vile vile tunategemea kupata mkopo mwingine wa combine harvester mbili, kama tutakaa vizuri katika kuanza kurejesha huu mkopo tulioanza kutanguliza kupewa. Huu mkopo hautochukua muda mrefu, yani gharama kama misimu miaka miwili au mitatu, misimu miwili ya kilimo tutakuwa tumemaliza deni letu.
Misimu miwili ya kilimo au mitatu tutaweza kuwa mmerejesha. Kabla ya kupata trekta hizi, mlikuwa na zana gani labda ambazo zilikuwa zinasaidia katika kuongeza tija ya uzalishaji?
Tulikuwa na zana za kwetu wenyewe na tulikuwa tuna kodi zana kutoka kwa watu wa nje.
Wenyewe mlikuwa na matrekta mangapi?
Sisi tulikuwa na trekta binafsi mbili au tatu, kwa sababu tulikuwa na trekta moja kubwa New Holland yenye horsepower 90 na trekta ndogo New Holland pia na International.
Okay. Hali ya mifereji ikoje tukielekea katika msimu wa kilimo?
Mifereji kuhusu kwa mashambani, mifereji bado changamoto. Mifereji yetu imekuwa chakavu sana.
Ni nini kinachosababisha hali hiyo? Ukosefu wa pesa au
Ukosefu wa pesa na miundombinu yenyewe imetengenezwa muda mrefu sana. Ukifikiria tangu mwaka 60 na mpaka hivi sasa kuna umri wa mtu mzima hapo tena.
malengo yenu ya baadaye katika kuimarisha miundombinu na kuongeza zana za kilimo?
Malengo yetu ni kuwasaidia wakulima na kuongeza tija katika upataji wa chakula.
Una nyongeza yoyote au hoja?
Nyongeza, sisi tunaupiga vita umaskini na kuondoa njaa, na tegemeo letu katika kupata hizi zana ni kuzalisha chakula kwa wingi na kumwokoa au kumpunguzia gharama mwananchi. Hiza tunaenda sambamba na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba kuinua uchumi wa nchi, yani kutoka kwenye uchumi wa kawaida kwenda kwa uchumi wa kati.